Kama trust ni yangu.
Hapo nyumbani lazima tuwape sababu ya kurudi tena. Haya, haya, haya.
Inakuwaje mwanafamilia blcentmedia? Ukisikia kona ya Danger ni Danger, basi ni sisi hapa ambao tunakuletea habari zilizonyooka. Ama vipi? E bwana, msanii Harmonize Konde Gang, namzungumzia CEO mwenyewe hapa Tembo. Ama vipi? Kama mnavyofahamu kwamba kipindi cha nyuma alitangaza kwamba kuna albamu ambayo anaiandaa. Hiyo albamu bwana imeisha. Sasa mimi leo nimekuja kukupa kona hapa ambayo hauifahamu. E bwana, katika listi ya ngoma za Harmonize kuna ngoma ambayo amefanya na Diamond, na baada ya muda mwingi sana kukaa kwa masemango, kugombana gombana mara hivi, mashabiki sometimes muda mwingine wanachangia. Sasa Harmonize nilipiga story naye mbili tatu kwa njia nyeti kabisa, akanipa kona hizi hapa na goma nimelisikia. Je, unataka kumjua ni producer nani anayetikisa pia Tanzania? Hapa namzungumzia Zombe Estokis. Na hiyo ngoma bwana ni amapiano fulani hivi ambayo imetulia, itakuja sana kuwasumbua. Sasa Harmonize katika kupiga naye story anakuambia kwamba inabidi ifike wakati kwamba nchi yetu ya Tanzania wasanii wote ambao wanaofanya ngoma hapa nchini Tanzania wanabidi wapendane, wawe na upendo, pia waweze kupeana kampani mbalimbali, yani kumpa support mwenzio. Kama kuna kitu ambacho unakigundua basi itakuwa vyema sana endapo ukimpa mwenzio connection za kufika sehemu fulani. Lakini pia nikiweza kupiga naye story kuhusu yeye na Alikiba, ameweza kunigusia kwamba yeye na Alikiba wamefanya ngoma zisizopungua tatu. Lakini pia Harmonize alikuwa anapenda sana kumwona Alikiba na Diamond wakizungumza wote pamoja, wakifanya kazi moja, itakuwa jambo jema. Ama vipi? Sasa hapo usisahau tu kusubscribe, kushare na kucomment kwa sababu ndio utakuwa unyama. Mimi naitwa Danger hapa, ndo ambaye nakuletea kipindi chako pendwa kabisa kinaitwa Kona ya Danger. Ni Danger, mzee wa cheka basi.